Vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia ikiwemo rushwa ya ngono ndani ya vyombo vya habari ni kama mchwa unaotafuna chini kwa chini, huku wanahabari wanawake wakiendelea kuona ugumu wa kuwafichua wahusika wa vitendo hivyo. Vitendo hivyo vinaharibu utu wa mtu, tabia na kuzuia maendeleo ya mwanamke mwanahabari, na wengine kuamua kuacha kazi huku wakipata athari za kiuchumi, kihisia na kisaikolojia. Utafiti uliofanywa na asasi ya wanawake katika habari Afrika WAN-IFRA mwaka 2020 2021 ulibaini kuwa asilimia 41 ya wanawake wanahabari waliwahi kufanyiwa unyanyasaji wa kingono wakiwa kwenye maeneo yao ya kazi. Utafiti huo umeeleza kuwa asilimia 74.5 ya wanahabari wanawake hawakuweka wazi kuhusu manyanyaso ya kingono wanayokumbana nayo wala kuombwa rushwa ya ngono. Huyu ni mmoja wa wanahabari wanawake ambaye aliamua kuacha kazi kutokana na shinikizo la rushwa ngono wakati akiwa katika chumba cha habari.
Rushwa ya ngono kwangu mimi ilianza nilivyokuwa na nipo kwenye vitendo, mafunzo kwa vitendo ambayo tulipelekwa na chuo. Kwa hiyo tukawa tumepeleka barua, tukaanza mafunzo kwa vitendo na tulikuwa watatu, wote ni wanawake. Kwa hiyo tukaanza yale mafunzo yetu vizuri tu, tukakabidhiwa kwa supervisor mmoja. Kwa hiyo tukawa kila tunapoenda kuchukua matukio tupo na huyo supervisor, tunachukua habari, kila mtu na engo yake, kwa hiyo tunampatia yeye, sasa ndo anaipeleka kwa mhariri. Kwa hiyo mhariri yule anakuwa anajua kabisa kwamba hii habari imetoka kwa mtu fulani, kwa mwanafunzi huyu na mwanafunzi huyu na mwanafunzi huyu. Kwa hiyo ikawa zinatoka. Baadaye mhariri akawa kila habari yangu mimi akawa ananifuata mimi moja kwa moja, aendi kwa supervisor. Ananiambia kwamba habari hii kwa habari hii hapana. Inabidi baadaye wenzako wote wakiondoka tukae tuzungumze. Kwa mara ya kwanza nilimkatalia, mara ya pili tena akanirudia tena. Kwa hiyo nikasema basi leo nitabaki ili niweze kukusikiliza na kupata maoni kutoka kwako niweze kujifunza zaidi. Tukawa tumekaa sehemu kabisa tofauti na mule ndani, yani kwingine kabisa kichumba chetu wenyewe. Akanielezea mwanahabari anatakiwa kuwa hivi na hivi na hivi, yote ambayo ya ukweli ambayo tulifundishwa chuoni. Lakini mwishoni akawa ananiambia kwamba humu ndani huwaga tunafanya hivi, yani ukitaka hii habari yako itoke, yani usipate shida, hizi shida zote unaweza kupatia kila siku. Wewe nikubali tu tendo fulani tufanye siku fulani, nikiwa nikikwambia uje unipatie nanili hilo swala, then habari yako itakuwa inatoka kila siku. Baada ya hapo nikawa sasa siwezi kutoa tena zile story kwa jina langu au kwa mantiki ya kwamba naweza nikawaambia shuleni kwamba nimetoa hii kwa jina langu mimi, kwa sababu kwamba nikipeleka kule lazima tu ikashiwe au isitoke kabisa. Kwa hiyo nikawa namwambia supervisor kwamba aipeleke tu, lakini isiwe asiseme kwamba ni mimi. Kwa hiyo ikawa ananipeleka labda kwa mwandishi wetu tu, lakini nikichukua ile habari naipeleka chuo, chuo nawaambia kwamba hii nimetoa mimi, lakini chuo sasa wanakuwa hawaniamini. Kwa nini sasa, kwa nini sio jina lako? Kwa nini ni mtu mwingine? Kwa hiyo nikawa napata shida kwamba mwalimu haniamini, na huku na kwenyewe pia naonekana sifanyi kazi, wenzangu pia wananiambia mbona hutoi story, yani nakuwa naonekana kwamba sifanyi kazi. Kwa hiyo vitendo nilifeli kwa kiwango chake. Yes. Nikamaliza kupata degree yangu baada ya hapo, na nilikuwa nimepata connection ya kuna ndugu yangu ambaye alikuwa ni mmoja wa waandishi wa mule ndani, akaniambia kwamba naweza nikaanza kuandika habari za kawaida tu, niwe kama correspondent, lakini niwe niingie ndani ya chumba cha habari nifanye hizo kazi, nikitumwa niende. Kwa hiyo akanikabidhisha kwa mhariri mmoja wapo mule ndani, ilikuwa ni gazeti, ile iliyopita ilikuwa ni redio. Baadaye yule mhariri na yeye akawa akapata mawasiliano yangu, akawa ananitafuta, ananiambia vipi leo kazini uwai, sijui kuna tukio fulani uwe postmortem uwai, sijui, yani ikawa ni conversation tu zile za kawaida. Baadaye akaniambia kwamba nikutane naye sehemu ambao tukae tu sehemu tule na kunywa, nikachukulia tu ni poa, ni kawaida tu kama urafiki na mhariri. Kwa hiyo tukakutana tukawa na maongezi tu ya kirafiki. Baadaye ndo akaniingizia hilo jambo kwamba ili usipate shida sasa ya kwenda kupeleka habari kwa huyo supervisor aliyenikabidhi, sijui ili nisiwe na natoa hizo habari ambazo zina mapungufu mengi, nimkubalie hilo swala, nilale naye, nimkubalie hilo swala. Yeye sasa hizo habari atakuwa anazihariri yeye moja kwa moja yeye, na sio kwamba iende kwa ule mwenzangu, kwamba isiwe na mapungufu mengi, yani isiwe napata shida kwamba nipeleke kwa huyu kwa huyu kwa huyu, iende moja kwa moja kwake na itatoka kwa kadi Ya uwezo wake, na zitatoka nyingi nyingi, sio ile kwamba hii inatupwa chini, nyingine inaletwa, nyingine inatupwa chini. Kwa hiyo kila habari nikimpelekea itatoka tu kwa mamlaka yake alionayo. Nikamuuliza mmoja wa mule ndani, mdada, nikamuuliza kwamba ukiomba hili jambo unaenda kuripoti wapi, au ukiripoti inachukuliwaje, hatua zinachukuliwaje? Akaniambia kwamba mdogo wangu, kwa hili swala kwa kweli siwezi kudanganya. Humu ndani yani hiyo system haipo. Yani humu ndani kwanza inaweza ikawepo ukaripoti, mwisho wa siku wewe ndio ukaondolewa. Kwa hiyo wewe ni cha kufanya wewe mdogo wangu wewe kubali, ni swala tu mara moja. Yani ukimkubalia mara moja wote, yani habari zako zitatoka bila wasiwasi. Wenzako wote hapa humu karibia asilimia kubwa wengi washafanya hilo jambo, na sasa hivi watu wanaendelea na kazi zao kama kawaida. Kwa hiyo wewe usiende kuripoti, mkubalie mara moja tu, utaendelea na kazi zako kama kawaida. Kwangu mimi kwa kweli niliamua tu kuacha. Kuacha, waliniona tu yani nikawa siendi endi, nikawa naenda mara naenda, ananiongesha tu lile lile jambo na mwambia tu sawa, bado nipo kwenye mchakato wa kukubalia. Kwa hiyo nikawa naona kwamba nampa haitoki, saa nyingine labda ananiambia tu kwa nini umechelewa, yani dhiaka za hapa na pale. Nikaamua kama ngoja tu niache. Niache tu moja kwa moja, sikuwa taarifa chochote, niliamua tu kutokuacha kabisa, kutokwenda. Nikaamua kuanza kuapply kazi za kawaida hizi za kwenye organization za binafsi. Sasa hivi mimi ni afisa habari tu wa kawaida, afisa habari tu kwenye taasisi ya binafsi.
Unatoa ushauri gani kwa wanahabari wanawake walioko ndani ya vyumba vya habari wakikumbana na hili swala la rushwa ya ngono ambao wamekuwa wakilikalia kimya na linazidi kuangamiza tasnia ya habari kwa wanawake?
Wanawake tuvunje ukimya wa hili swala, kwa sababu tukivunja sisi wenyewe ukimya, hili jambo litateketea ndani ya vyombo vya habari.
Sasa wanahabari, VunjaUkimya, wasiliana na TAMWA kwa ushauri zaidi.